Vizuri, mwezi wa Ramadhani huu, ama umesahau kwamba ni mwezi gani?
Sawa, sasa ni mwezi wa Ramadhani najua, lakini nakuuliza leo tutapika nini?
Mke wangu, nashukuru kwa chakula ulichokipika leo. Leo umepika futari tamu sana.
Asante kwa kunisifia.
Umejitahidi.
Lakini hakuna chakula ndani daku.
Oh, sawa, venye umeniambia ni sawa, nimekuelewa. Basi sasa hivi siko sawa, lakini venye natoka naenda zangu msikitini kuswali isha, nitapita pale kwa mwenye duka nichukue vitu, then nitakuletea hapo uje angalau maandalizi.
Naomba nimebaki na unga tu peke yake.
Ni sawa basi, wacha nikafanye fanye mipango, nikitoka msikitini inshallah iwe uendelee na maandalizi yako. Sawa.
Sawa, nakuombea.
Haya, bye, tuonane baadaye.
Inshallah.
Wewe Latifa,
Naam baba.
umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka msikitini kuswali.
Una uhakika umetoka msikiti unanidanganya, si ndio?
Kudanganya.
Unidanganya? Umetoka msikiti gani?
Msikiti
Uongo. Sasa unaona hata mpaka msikiti ufikirie.
wa Markaz.
Mwanza, una uhakika? Ama unaniona nimeenda kuswali kwa jongo ndo anidanganya, si ndio?
Haki ya Mungu baba.
Hebu umetoka msikitini ama umetoka kutembea tembea?
Msikitini.
Mbona nywele hazina hata dalili za maji?
Labda zimekaushwa na jua.
Sasa huu urefu wako, swali tena ni mwerevu. Kumbuka mimi ndio niliona jua mapema, sawa? Sawa?
Ndio.
Haya, nionyeshe uhuni hapo. Hebu shika mzigo peleka ndani. Na tabia ya uongo mkono sitaki, sawa? Kesho tena njioni ujipute kwa na hii tabia sijirudie. Mamako yuko wapi mwanzo?
Yuko ndani.
Haya, harakisha. Naondokeni.
Tuele jiko mifagie.
Si una mikono, yaani kila siku wapenda sana kunipa kazi. Na ushe vyombo anza kunitaita. Ya kazi gani ya?
Kwani hapo ukienda jiko vile hapo kana ukifagia itakuwa kuna kosa gani hapo?
Unakosa maana niharibia mwenyewe na ushe vyombo.
Tena kumbuka mimi ni mkubwa wako, sio unyamaze. Nikiwa naongea unyamaze.
Sinyamazi maana mwanitesa. Ala kila siku.
Sasa huko kwenye jiko umeteswa.
Mmenitesa maana naosha vyombo, wataka niinue jiko. Itakuwa umenipa nini ya?
Nikuulize, ukiachia vyombo kija ukienda jiko ukinisongeza pale kando ukifagia, kutakuwa kuna kosa gani?
Unakosa wanilipa.
Wajua mimi wa siku nyingi sana kuangalia lakini hata sikumaliza. Unajua hivi?
Wewe nimalize.
Tena wanibunia mimi, wanibunia mimi. Wewe waweza nifanya nini wewe?
Nakubunia umefanya nini?
Waweza nifanya nini?
Ai! Wanisuta.
Amua basi unataka nini? Waweza nifanya nini wewe?
Ngoja mjomba aje na kusema.
Wewe huwezi jaa hata kikombe utanifanya nini? Simama kama niweza. Simama. Simama.
Sina simama wala nimefanya nini?
Wanisimamia mimi wewe? Hata kwenye kiganja changu hujai watakaje?
Nimekusimamia.
Amua basi.
Nataka wala
Tena usinishike, unisogelee mimi. Hebu niache. Unajua mimi sipendi matani na wewe. Niache bana, niache. We.
Shida gani nyinyi?
Muulize yeye sasa mjomba.
Faima, huu ugomvi wenu utaisha lini nyinyi?
Sasa si mimi namwambia ndio jiko mfagia, angalia venye mwaga maji, mimi nitafagia vipi?
Zaituni, huwezi mheshimu huyu.
ana ujeuri pia mjomba, mwambie naye asikie.
Hebu malizia hivyo vyombo, we jipe moja ajipe shughuli yake.
Ujeuri gani?
We nenda ndani ukaangalie cha kufanya huko.
Hatujamalizana nakwambia.
Na mimi nakuangalia.
Tena usiniongelesha muona mjomba.
Kimya, kimya, ingia ndani huko. We maliza vyombo hapo, fanya wakubwa hivi.
Moja kwa aitwa nani? Nimemsahau jina, mimi sipatana na rafiki zake.
Na ulivyomwongelesha akakwambia nini?
Sijamuongelesha, mimi nimejificha nikamchukua video nikaondoka.
Astaghfirullah. Huyu mtoto atakuja nikoma mtoto. Latifa amekuwa na tabia hiyo. Na ushaimwona mahali popote pengine akinywa maji? Mbali na leo.
Nimemwona leo.
Astaghfirullah, mtoto huyu jamani. Na hapa ametoka akiwa amelegea, amekataa kuosha vyombo, nikamhurumia, mama nenda msikitini, nikasema kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani nitafanya kazi zangu, nitapika mpaka saa hii jioni. Kumbe mtoto mchana hajafunga. Wacha atanisubiri, ngoja jioni, nitasubiri, nitamuona jioni.
Sawa.
Lakini hujamwongelesha. Umfanya vizuri mwanangu, nitadili naye jioni. Niambia kweli leo.
Ulikula kwa kibanda?
Hapana mama.
Unajua ukiniongopea mimi unaongopea Mwenyezi Mungu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jumaa akaja hapa akaniambia amekuona kwa kibanda unakula, ambapo hiyo ni kumwasi Mwenyezi Mungu, na hii ni Ramadhani. Niambie ukweli, umekula kwa kibanda ama umekunywa maji? Niambie ukweli.
Mama, mimi nimefunga tangu asubuhi. Nilipita kula daku tangu asubuhi, sijakula kitu mpaka saa hii.
Unaweza shika msahafu.
Ndio.
Unajua kama unadanganya udanganya, umedanganya Mwenyezi Mungu. Latifa, sema ukweli. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakapokunywa maji huko ndani na kujificha ficha huko, mimi unajificha mimi machoni mwangu, lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Sasa utakapotenda dhambi kule ndani ndani za kunywa maji, za kula kwa kibanda, ukijificha Jumaa, ukijificha baba yako, kujificha mimi, ujue si mimi, si baba yako, si Jumaa, bali ni Mwenyezi Mungu wafanya dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama hujatenda sawa, lakini kama umetenda uache hiyo tabia, si nzuri. Na sasa ujiandae uende ukashughulikie mambo ya daku, lakini kesho sitaki kuona hiyo tabia tena. Hiyo imeachika na kusihi, sitaki hiyo tabia tena, nisikie tena. Sawa?
Ndio.
Utaacha? Utaacha? Ui! Ai! Ah! Oh! Mama! Ah! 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 Mama!